Karibu Tuzo Online.
Ni dakika 90 za moto kwelikweli, dabi ya Kariakoo, lakini kwa upande wa kina dada ambapo Simba Queens dhidi ya Yanga Princess ikimalizika kwa Simba Queens kuondoka na ushindi wa mabao 4-1, magoli ya Aisha Jafari pamoja na Opa Clement, kila mmoja akifunga mabao mawili mawili kwenye mchezo wa hii leo, huku goli moja pekee la Yanga likipatikana kwa njia ya mkwaju wa penalti likifungwa na Aisha Masaka, wenyewe wanamuita Aisha Magoli. Sasa huu unakuwa ni mchezo wa 7 Simba na Yanga kukutana, wakati klabu ya Yanga ikiwa haijawahi kabisa kuibuka na ushindi mbele ya Simba, ikiwa imepokea vichapo 6 na ikiambulia sare moja tu na imefungwa magoli 25 na yenyewe ikiwa imefunga mabao 4 tu kwenye michezo hiyo 7 ambayo wamekwisha kukutana. Sasa baada ya mchezo huu, msemaji wa Simba Ahmed Ally yeye ametoa neno lake akitoa pia kijembe kwa upande wa Yanga ya upande wa wanaume. Kabla ya mchezo Ahmed Ally yeye alianza kwa kuambia akina dada hawa kuwa Simba hafundishwi mawindo. Go Reds, tupeni furaha, tuko nyuma yenu na uzuri mnajua cha kuwafanya wapinzani wenu, kaonesheni tofauti ya wao na sisi. Make us proud Reds. Wana Simba, tukutane Benjamin Mkapa kuwapa sapoti Simba Queens wetu wakiwa wanacheza dhidi ya Yanga Princess. Sisi ni zaidi ya wao, tumeanza kushiriki ligi kuu ya wanawake kabla yao, tumewafunga mara zote tulizokutana nazo, tumechukua ubingwa ambao wao hawajawahi kuchukua. Baada ya mchezo kukamilika, Ahmed Ally akasema, mmetuheshimisha wadada, tunashukuru kwa kulinda na kutetea brandi ya Simba. Nyie mmemaliza kazi, hawa wengine tuachieni sisi huku Unguja. Akiwa amewapa maneno hayo na kuposti matokeo ya Simba wakiwa wameshinda mabao 4-1 dhidi ya Yanga Princess, mchezo ambao umechezwa katika dimba la Mkapa. Tuandikie maoni yako hapo chini kuhusiana na mechi hii, Yanga akiendelea kuwa kibonde kweli kweli wa Simba Queens kwenye mchezo wa mipira wa miguu kwa upande wa kina dada. Kama bado hujasubscribe, hii ni Tuzo Online, fanya hivyo hivi sasa na uendelee kuwa nasi.